Ngorongoro mkoani Arusha umeanza kuonyesha mwelekeo wa kupata ufumbuzi baada ya serikali kuanza tena kuchukua hatua za kushughulikia tatizo hilo, ikiwemo ya kuunda kamati maalum itakayoongozwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Mwandishi wetu Asraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Matumaini ya kumalizika kwa mgogoro huo unaofukuta kwa muda mrefu sasa yamekuja baada ya Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Ezekiel Maige kutembelea eneo hilo na kuzungumza na viongozi, wananchi na wawekezaji waliowekeza katika pori hilo na kukubaliana kumaliza tofauti zao. Wakizungumza mbele ya Waziri Maige, mkurugenzi wa kampuni ya Otelo Business Company OBC Isaac Molel na mbunge wa Ngorongoro Mheshimiwa Saning'o Ole Telele wamemweleza Mheshimiwa Waziri Maige kuwa mgogoro huo umekuwa ukiwaathiri pande zote na hauna sababu ya kuendelea kuwepo, kwani ni suala linalozungumzika.
Hata mimi kama mbunge nisingependa matatizo haya yaendelee. Nilipata hali ngumu miaka 5 iliyopita, lakini katika kipindi hiki ambapo nimepita tena kwa slide kubwa kabisa, niwaambie tu watu walitegemea naanguka, lakini nimerudi kwa gia kubwa.
Mgogoro haujawahi kuleta faida yoyote wala manufaa. Lakini tukikaa na kila mtu akaweka interest zake mezani, mimi kama mwindaji naweka interest yangu mezani, wale kama wafugaji tunaweka interest yetu mezani, tunasemaje ni jinsi gani tutaishi pamoja bila kubugudhi shughuli zetu. Kwa hiyo sisi kama wawekezaji, ili tuwe na tija kwa jamii, tuko pia tayari kuwatengenezea hata sources za maji kule watakapokuwa wamedimaka, wakasema hili ni eneo lao.
Sasa jingine ambalo sisi tunafikiri linaweza likafanyika ni kuhakikisha kwamba wale wanaoingia kwa minajili kwamba ni kwa muda wasianzishe makazi ya kudumu, kwa sababu hapo ni kukiuka mkataba.
Baada ya kufikiwa kwa makubaliano hayo, Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Maige amesema serikali itatoa mchango wake wa hali na mali, ukiwemo wa kutuma wataalamu na watendaji wake akiwemo katibu mkuu wa wizara ili kusaidia tatizo hilo.
Nitamtuma katibu mkuu wa wizara, ataongoza timu ya kuzungumza na viongozi wa Loliondo. Atakutana na viongozi kwa maana ya mbunge, madiwani, viongozi wa vijiji kwenye vijiji vyote, hasa kuwaelimisha umuhimu wa kutumia ardhi vizuri, lakini la pili kuwaelimisha matakwa ya sheria mpya ya wanyamapori.
Changamoto kubwa inayokabili ni kwamba watu wamekuwa wakiongezeka na pia changamoto mbalimbali za kimaisha zimekuwa zikiongezeka. Hivyo ni swala la kuangalia tu kwamba namna gani changamoto hizi zinaweza zikadhibitiwa na wananchi hawa wakaweza kuishi maisha yao bila matatizo yoyote. Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Ololosokwan kilichopo wilayani Ngorongoro mkoani Arusha, Asraji Mvungi, ITV.
Shule ya sekondari ya wasichana ya John Baptist imeanzisha mfuko wa kusaidia kusomesha wanafunzi wanaofanya vizuri katika masomo bure ujulikanao kama Reginald Mengi Fellowship Program, utakaotenga zaidi ya shilingi milioni 8 kila mwaka kusomesha watoto watano watakaofanya vizuri katika masomo kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, mwalimu mkuu wa shule hiyo Bibi Olnes Kwayu amesema kiasi hicho cha fedha kimetoka katika fedha zilizobaki kwenye ujenzi wa bweni ambapo zilitolewa na Bwana Reginald Mengi kiasi cha shilingi milioni 100. Bibi Kwayu amesisitiza mpango huo unalenga kuwawezesha wanafunzi wa kike kufanya bidii katika masomo pamoja na kusaidia wanafunzi wenye uwezo darasani kuendelea na masomo licha ya kuwa familia zao hazina uwezo wa kumudu gharama za masomo.
Na jina la mpango huu ambao tunataka kuufanya, tulikubaliana na kumwomba Mheshimiwa Reginald Mengi kwamba tuuite Honorable Reginald Abraham Mengi Scholarship. Chimbuko la jina hili ni kutokana na mchango wake mkubwa aliyoutoa kwa shule yetu ya John Baptist katika kuendeleza elimu ya watoto hawa wa kike. Tunakumbuka kwamba alitoa mchango wa shilingi milioni 100 kwa shule yetu kwa ajili ya kuendeleza jengo ambalo tulishalianza na tayari alishaitoa. Kwa hiyo ndio maana tukachukua fursa hii kuchukua hili jina ili tuonyeshe shukrani zetu.
Hatuna namna nyingine ya kumshukuru Mheshimiwa Mengi, bali tumeona tumuenzi kwa jinsi hii ili kila atakayeona, kusikia ama kushiriki ajue kwamba michango yake hii imenufaisha kwa njia moja ama nyingine.
Aidha, Bibi Kwayu amesema mpango huo utasaidia kuleta ushindani na kuhamasisha wanafunzi kuongeza bidii katika masomo ili kupata fursa za kusonga mbele na kusoma bure kimasomo. Pia utasaidia kuondoa dhana iliyojengeka katika jamii kwamba shule za watu binafsi ziko katika kupata maslahi zaidi na hazina msaada kwa wanafunzi wenye wazazi ambao vipato vyao ni vya chini.
Mpango huu utagharimiwa na kiasi cha fedha kutoka kwenye mchango wa Mheshimiwa Reginald Mengi aliyoutoa wa shilingi milioni 100, na baadaye tutawashirikisha wadau wengine wenye mapenzi mema na elimu ya mtoto wa kike.
Kutoka Dar es Salaam, Henry Mabumo,